Nyota wa muziki huu wa Bongo Flava Harmonize siku ya jana amefanya mahojiano pale Crown FM na akafunguka mambo mengi sana. Alikuwa hayuko mwenyewe, alikuwa na Ali Kiba. Ila sasa tuhuma nyingi za uongo naona zinamwangukia Harmonize. Nyingine mimi pia nimezithibitisha. Kuna ambazo mimi siwezi nikazithibitisha kozi sijui. Mfano ni ile alivyosema kwamba ana nyumba zaidi ya 30. Siwezi nikakataa kwa sababu sijaenda kuangalia nikakuta kweli hana. Kwa sababu sijui zilipo, sijui ziko wapi, kwa hiyo siwezi nikakataa. Huenda anazo kweli na amezificha. You never know. Kwa hiyo hiyo siwezi nikaikataa, ila kuna nyingine ambayo mimi naona kabisa ni uongo na nitakujuza ile ambayo alisema kwamba wakati yuko Wasafi, Wasafi waligharamikia au waliwekeza kwenye video 9 peke yake kati ya video 59 ambazo alizitoa au aliziachia akiwa Wasafi. Elewa neno videos, sio wimbo au nyimbo. Videos. Ametoa videos 59 wakati yuko Wasafi. Yaani ni uongo ambao unaweza ukawadanganya watoto wadogo wale wachanga. Takujuza hapa kwa kina. Lakini kuna lingine ambalo aliongea la uongo na wahusika wao wenyewe wamekuja juu na wamemchana. Aliongea kuhusu kulipa kodi anapokaa mume wa mtoto wake na yule mama wa mtoto wake, Mama Zuu anaitwa, pamoja na mtoto wake ambaye ni Zuu. Aliongea kauli ambayo inaashiria kwamba yeye ndo analipa kodi wanapokaa ile familia. Can you imagine? Hiyo ni kumvunjia heshima yule jamaa. Na jamaa ana hela. Mimi unajua namfuatilia kwa muda kidogo, anaitwa Captain Tango. Jamaa ana mzigo. So amekuja mbele na kumchana Harmonize. Atakuonyesha kile ambacho amemchana, lakini naomba nikupe data za kile ambacho alikizungumza na data ambazo mimi niko nazo. Marehemu Ruge Mutahaba aliwahi kusema kwenye hii dunia ogopa Mungu na teknolojia. So Harmonize naona haiogopi teknolojia wala hamuogopi Mungu, cause kusema uongo pia ni dhambi kwa Muumba. Kuna hii kauli aliongea kwamba wakati yuko Wasafi, inamaanisha alitoa video 59. Sijui unaelewa vizuri, na Wasafi waligharamikia au waliwekeza kwake kwenye video 9 tu kati ya hizo 59. Harmonize amekaa Wasafi miaka 5. Tena huo watano tunaweza tukautoa kwa sababu ndo mwaka ambao alitoka. Harmonize alitoka rasmi ilikuwa ni April, sio April kumradhi, ilikuwa Novemba 6 mwaka 2015 wakati anaachia video ya Aiyola. Hiyo ni video ya Aiyola inaachiwa Novemba 6 mwaka 2015. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa mwishoni mwa mwaka 2015. Kwa hiyo ukiangalia miaka ambayo amekichafua sana ni miaka 4 tu akiwa Wasafi. Kwenye hiyo miaka 4 akiwa Wasafi, hebu piga mahesabu ya kawaida. Sijui mnaelewa vizuri. Kwenye hiyo miaka 4 akiwa Wasafi, piga mahesabu ya kawaida. Chukua hizo videos 59 ambazo anasema, gawanya kwa 4, utapata 14.75 hivi. So inamaanisha kwenye kila mwaka alikuwa anaachia video 14. Kuna msanii anaweza kuachia kila mwaka video 14. Mnazijua vizuri video 14 jamani. Kwa kila mwaka alikuwa anaachia album. Kila mwaka kwenye hiyo miaka ambayo yuko WCB alikuwa anaachia album. Ni uongo ambao unaweza ukamdanganya nadhani mtoto mdogo au wale mashabiki ambao wanapenda kusikia uongo. Sasa naomba nikuchambulie na nikutajie videos ambazo aliziachia akiwa chini ya record label ya Wasafi. Harmonize wakati huko Wasafi kuanzia mwaka huo Novemba 2015 up to mwaka 2019 aliyotoka Wasafi, aliachia video 19 peke yake. Sijui unaelewa vizuri. Aliachia video 19 peke yake. Yeye anasema video 59 aliachia wakati huko Wasafi. Naomba nianze kukuambia mwaka 2015 mwishoni ndo alitambulishwa rasmi na kuachia video ya Aiyola. Sio unaelewa vizuri. Alafu mwaka 2016 akaachia video kama mbili hivi. Mwaka 2016 akaachia Bado ambayo yuko na Diamond Platnumz, na kumbuka kabisa ilikuwa ni Februari 29. Wale wa Gen Z mnaweza msikumbuke, ila sisi millennials tunakumbuka. Bado iliachiwa Februari 29 mwaka 2016, alafu kuna Matatizo akaiachia mwaka huo huo 2016. Mwaka 2017 aliachia videos zifuatazo. Elewa neno videos, hapa tunaongelea videos, sio nyimbo za kawaida audio.
Mwaka 2010 aliachia videos zifuatazo. Aliachia video ya Niambie, akaachia Show Me, akaachia Happy Birthday, akaachia Sina, akaachia Shulala, akaachia na Nishachoka. Shulala alikuwa na nani yule kutoka Nigeria, Korede Bello. Kipindi hicho anafanya vizuri. Nishachoka alimwimbia ex wake Jack Nrupa. Mwaka 2018 akaachia videos zifuatazo. Akaachia Kwangwaru, akaachia DM Chick, akaachia Tarudi, akaachia ngoma moja inaitwa, video ya ngoma moja inaitwa Ndoenda Nawe ambayo yuko na Japraiser japo haikuiti hivyo. Hizo ndo videos ambazo aliachia mwaka 2018 pamoja na Paranawe ambayo alimshirikisha Rayvanny. Mwaka 2019 ambao ndo mwaka wake wa mwisho wa Wasafi, akaachia video ya Kainama. Kiujumla hii ilikuwa ni project yake ya EP yake ya Afro Bongo. Ilikuwa ina ngoma kama Niteke, Kainama, kuna ngoma ambayo inaitwa Tepete ambayo ile haina video, lakini pia kuna ile Show Me What You Got ambayo yuko na malkia wa muziki kutokea huko nchini Nigeria, namzungumzia Yemi Alade. Ile pia ina video. So ile ndio ilikuwa EP yake ya mwisho akiwa pale Usafini, lakini kuna project zake nyingine ambazo aliziachia mwaka huo, kama ile project yake aliyomshirikisha Kiuchila, lakini ngoma yake ambayo alimshirikisha Kiuchila kwenye ile project ni moja tu, My Boo. So kuna Niteke ina video, Kainama ina video, Show Me What You Get pia ina video. Hizi ndo video za kwake alizowashirikisha wasanii wengine. Achana zile za wasanii wengine ambazo walimshirikisha yeye zinazopatikana kwenye YouTube channel yake. Jumla ukizihesabu hizi zinafika 19 tu. So kimahesabu hizi ndo videos ambazo aliziachia akiwa chini ya record label ya Wasafi. Maybe kama kuna moja tumeisahau, tuchukulie hivyo basi 20. Hii 59 amezitoa wapi? Videos 59, mnaelewa vizuri. Inamaanisha kwa hiyo miaka alikuwa anaachia video 14 kila mwaka. Kitu ambacho hakiwezekani. So hapa Harmonize alitupiga changala macho, aliongea uongo kabisa. Mimi yale sijui ya majumba 30 yanayo sijui nini, hayo huwezi ukakataa kwa sababu hujui. Labda ameyajenga kisirisiri, hatujui. Japo nayo pia naona watu wanamshambulia wakisema kwamba ni uongo. Kuna hii ambayo na kama nilivyokujuza hapo awali, wahusika wao wenyewe wamekuja front na kumkanya mhusika mwenyewe ambaye ni mume wa mama wa mtoto wake, Mama Zuu. Anaitwa Captain Tango. Alikuja akamwambia kwamba very disappointed Harmonize, unaendaje kujiongelesha kuwa unamlipia kodi Wizard? Hiyo ni kunivunjia heshima niga. Mimi sio maskini, I'm not a poor guy. Ask about me, uliza watu kuhusu mimi. Sijui unaelewa vizuri. So jamaa sio maskini, sio mnyonge. Amekuja hapa akamchana Harmonize kutokana na maneno ambayo Harmonize aliyazungumza siku ya jana yanayoashiria kwamba yeye ndiye anayelipa kodi pale ambapo anakaa mume wa mama wa mtoto wake pamoja na mtoto wake. Hiyo kweli, hata kama ningekuwa mimi ndo nimemuoa mama wa mtoto wako alafu unaongea hayo maneno, ni kama kunivunjia heshima. Alafu kama mimi pia na mzigo kama na mzigo lazima nije hadharani kama hivi kuweka mambo sawa. So hayo wahusika wao wenyewe wamekuja wakasema kwamba ni ya uongo. Hayo mengine sisi hatuyajui, huenda ni uongo au ukweli. Sasa mbona we maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.